Mambo vipi ladies and gentlemen, happy new year everybody out there. Naamini mnaendelea kusherehekea vizuri mwaka wenu mpya 2023, mwaka wenye mafanikio, mwaka ambao umekuja na vibe lake. Na mimi nimepata nafasi ya kuweza kupita sehemu moja yenye vibe fulani hivi noma sana, na nikakutana na wanangu kama hawa ambao tumezoea kuwaona kwenye screen bana, sio mbaya, tukapiga nao story mbili tatu.
Naam.
Niko na Ringo bwana, mambo vipi bro?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Aha.
Mimi huwaga napenda sana kumtanguliza Mungu sehemu yoyote, kama hivyo unavyoona na wewe pia.
Uhakika. Heri ya mwaka mpya kwanza.
Kwa ndio maana tunasema tunamshukuru Mungu kila wakati, sababu kuna watu wengine walitamani kuiona siku ya leo ama siku ya jana.
Yeah man. Yeah.
Kuna wengine wamekata moto labda pengine leo leo asubuhi labda, lakini Mungu ametupa mpaka sasa hivi uhai, sio kwa mapenzi yetu bali ni kwa mapenzi yake.
Leo leo eh. Kwa kweli.
Kwa hiyo mimi nipo good, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Na uko Chuga bwana.
Ndio.
Hali ya hewa naamini hii sio mara ya kwanza au ya pili kufika Arusha.
Yeah.
Unaionaje Arusha sasa hivi vibe na nini? Kwa sababu unajua ndo tuko kwenye kipindi cha sikukuu na umebahatika kufika kaskazini.
Naam. Naam.
Unailionaje vibe la huku?
Mimi watu wa Arusha siku zote nawafananisha na kama Dar tu. Yaani Arusha mimi nikija naona kama nipo Dar es Salaam tu.
Okay.
Utofauti ni hali ya hewa tu, kule kuna joto, huku kuna baridi.
Huku baridi kidogo.
Lakini ikiwa nikifikaga huku waga namwambia wife mapema kabisa nitumie joto kwenye message. Kwa hiyo mambo yanaenda sawa.
Mambo yanaenda uzuri. Sawa sawa. Ringo Mchechu bwana, tunakufahamu zaidi sana kwenye sanaa ya uigizaji, lakini pia ukiwa umebase kwenye upande wa comedy.
Naam. Naam. Yep.
Ningependa kufahamu mwaka wa 2022 sekta ya comedy kwa hapa Bongo umeionaje so far?
Mwaka jana tunazungumzia.
Yeah, mwaka jana tunaizungumzia imekuwa ama?
Mimi nasema unajua unapofanya vizuri ndo sanaa yako inakuwa. Kwa hiyo kuna mwingine labda alifanya vibaya kwa upande wake anaona sanaa imeenda vibaya. Umeelewa sijui eh?
Yeah.
Sanaa iko pale pale, haipo haina mwenyewe. Kwa hiyo atakayefanya vizuri ndo atakaa vizuri. Kwa hiyo mimi naona sanaa iko haina mwenyewe, tuseme sanaa iko pale pale.
Yeah.
Sanaa iko pale pale tu. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kiko sawa. Kama imemwendea mtu vibaya kwake ataiona mbaya.
Okay.
Lakini kama imekuendea vizuri basi kwa mimi mwanzoni katikati hapa nilianza vibaya kidogo, lakini niseme sio nilianza vibaya. Nilitulia ili kuweza kusoma game linaendaje. Umeelewa eh? Lakini sasa hivi hapa kufikia mwishoni mwishoni wa mwaka huu kuisha, nimefanya vizuri zaidi, nimefungua mambo mengi YouTube, kuna kazi ziko pale zinaendelea. Kwa hiyo mashabiki wamepata burudani ile ile.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kiko sawa.
Sure.
Yep.
Umeizungumzia YouTube na wasanii wengi wa comedy tumezoea pia wanatumia platforms kama YouTube, Instagram kuweza kupush kazi zao.
Naam. Naam. Naam.
Wewe impact ya mitandao ya kijamii kwa upande wako unaionaje?
Iko poa sana. Iko poa sana ukiangalia sasa hivi sanaa inavyokuwa na mashabiki wetu nao wanakuwa. Unajua hata mashabiki sasa hivi wao wamekuwa walimu. Hawapendi vitu vibovu. Ndio maana uliona kuna kipindi wasanii wa kibongo walikuwa wanalalamika, wanasema kazi nyingi zipo, watu wanaangalia sana kazi za nje. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo ina maana kuashiria kabisa Watanzania wanataka vitu vizuri. Na sasa hivi kidogo soko la CD limepotea. Umeelewa eh?
Yeah.
Sasa hivi watu wengi wako kwenye mitandao, dunia imebadilika. Umeelewa? Kwa hiyo dunia ipo kwenye kiganja, kila mmoja anafuatilia kwenye mitandao. Kwa hiyo hata sisi wasanii wengi sasa hivi tumekimbilia huko huko ili tuende sawa na mashabiki wetu. Kwa hiyo sasa hivi YouTube inawasaidia wasanii wengi, inalipa vizuri na mambo yanaenda. Ndio maana unaona kila mmoja yupo kwenye YouTube. Hata sisi sasa hivi unaona wakina Mkali Wenu, wakina Tini White, wakina Masantula, kila mmoja ameweka kazi zake YouTube. Wote. Huwezi kumkuta mtu uko kwenye CD. Labda umwangalie kwenye television, labda kwenye media tofauti. Yeah.
Okay. Ni kitu gani kilikuwa kinakukera let's say kwenye sanaa kwa ujumla generally tuizungumzie kwa mwaka 2022, unatamani watu ambao wako kwenye sanaa ya uigizaji, comedy general, ambao wanafanya sanaa za maigizo, kitu gani kilikuwa kinakukera kutoka kwao kwa mwaka uliopita na huu mwaka wa 2023 unahisi wabadilishe nini?
Naam. Yeah. Wahenga wana kauli yao, wanakwambia hata mchele uwe unachenga vipi hauwezi ukamzidi Mayele. Mimi kitu kilichokuwa kinanikera sana sana ni ushirikiano. Unajua hata Mungu anapenda ushirikiano. Mnapokuwa sehemu moja, Mungu anasema mnapokutana watu wanne au watano, yeye anakuwa kati yenu. Kwa hiyo mkiwa tofauti, ina maana na Mungu anakuwa yuko pembeni. Umeelewa sijui? Sanaa ya kibongo watu wengi hawapendani. Yaani wasanii sisi hatupendani. Hicho ndo kitu ambacho kinanikera na hicho ndo kinachokifanya sanaa yetu isiende kimataifa. Umeelewa sijui? Ndio maana hata marehemu Kanumba nadhani alikuwa hata ile nyimbo alijiimbia. Aliona kabisa kuna watu hawana ushirikiano na yeye. Sehemu zote katika dunia sanaa ili ifanikiwe inahitaji ushirikiano. Umeelewa sijui? Hicho ndo kitu kinachonikera kwenye tasnia yetu.
Watu tupo makundi makundi sana. Kwa hiyo mimi naomba katika mwaka huu wasanii, kama mimi naamini wananisikia sasa hivi, wabadilike, watu tushirikiane, tupendane ili tulisogeze sanaa yetu mbele. Tukichukiana sisi na mashabiki watatuchukia pia. Mimi na hekima sana.
Tofauti na tunavyokuona kwenye kideo.
Naam. Naam.
Tumeuanza mwaka 2023.
Yep.
Ringo Mchechu amejikoki vipi bwana?
Naam. Mi bastola sina, nashindwa kujikoki. Hauna maana gani?
Umejipangaje wewe kama Ringo sasa kwa mwaka huu hapa?
Mimi sasa hivi mwendo ule ule. Kiukweli kabisa mashabiki zangu wategemee makubwa sana. Yaani mashabiki wategemee makubwa. Ringo anakuja na vitu vizuri, anakuja na style tofauti. Kwa sababu kwa Tanzania hakuna mtu anayefanya mime kufanya kama Mr Bean bila kuongea. Kwa hiyo tayari nimejipanga nafanya hivyo, lakini pia watu wengi hawakuwa hawanifuatilia wanione kwenye tamthilia. Nilikuwa nataka nipate channel ikiwezekana niwepo mwenyewe ili mashabiki zangu wafaidi sanaa yangu kwa uzuri. Kwa hiyo sasa hivi kuna mikakati, kuna television nafanya nayo mazungumzo. Kwa hiyo pia wategemee kumuona Ringo kwenye tamthilia kama wanavyoona watu wengine kila siku. Yep, wategemee makubwa sana.
Sasa shukran sana kwa time yako.
Naam.
Once again, heri ya mwaka mpya.
Tuko pamoja sana. Na wewe pia.
Tuendelee kusogesha ili gurudumu.
Nashukuru Mungu. Haina tabu, na mimi nawaambia siku zote hata uwe mfupi vipi hauwezi ukajificha kwenye majani ya maboga. Tupo pamoja sana.
Imeisha hiyo mwanangu.